Angalia sasa kwamba alikuwa anakuja, manake kama alifanya pivot huku chini, kama alifanya kurudi wakati amefika huku, manake trend yake kwa sasa, kwa kuwa ameshavunja hii, tupo kwenye upward trend, manake tunaenda kwenye upward trend sasa hivi. Sasa amekuja kurudia, amerudia katika haya mazingira, na uelekeo au direction ambayo tunakuwa tunaiangalia zaidi ni kufika katika eneo hili hapa, katika hili eneo. Sasa ni nini ambacho kitatokea katika mazingira haya mpaka afike hapa? Maanake itategemea na momentum atakayotoka nayo katika haya mazingira. Na siku ya leo ndo aliyekuwa anakamilisha setup iliyo nzuri ya kwenda nayo juu, maanake market kwenda nayo juu ndo alikuwa anakamilisha leo. Tukirudi kwenye time frame ya 4 hour hapa, utaona ni nini ambacho alikuwa amekitengeneza. Angalia hapa kwenye hii time frame ya 4 hour kitu ambacho alikuwa amekitengeneza. Angalia kwanza aliporudia katika sehemu ambayo alirudia, ukija kuiangalia katika hili eneo alikuwa market ambapo ni mahali ambapo ilitembea kwa kusuasua sana, manake alikuwa anatengeneza supply na demand katika hili eneo. Kwa ni eneo ambalo alikuwa amekaa kwa muda mrefu sana katika hili eneo, ukiangalia kwenye H4 kwenye time frame ya 4 hour. Kwa vyovyote vile amerudia katika haya mazingira kwa kufuata hii reaction ambayo ilikuwa imetokea hapa, lakini hajarudi hivyo tu, alikuja akakupatia bull flag, akakupatia bullish flag, ndipo akarudi. Sasa ukija kuangalia katika mazingira haya, kitu ambacho alikuja kukupatia, alikupatia hii structure hapa, alikupatia hii. Sasa katika kukupatia hii structure, maanake structure hii ilikuwa inakuonyesha kabisa kwamba hii market inaenda, hasa hasa alipoondoka na hii move. Tutaenda kuiangalia kwenye time frame ya hapo chini ni nini kilibadilika baada ya kufika kuhit hapa, kwa sababu hii move angeivunja hapa, alikuwa anafika katika targeted area ambayo tulikuwa tunaitegemea siku ya leo, lakini alipofika hapa ilishindikana. Sasa kufanya hii pivot na kurudi huku juu, maanake moja kwa moja anakuwa amesha approve hii kuwa ni bullish flag, na ndo mpaka sasa amevunja hili eneo hapa. Sasa kama wewe hukuingia katika mazingira ya hapa chini, manake kama hukuingia mazingira haya, kama hukuingia katika haya mazingira hapa chini, ni nini ambacho kinafanyika hapa kama hukufanya entry katika haya mazingira? Manake kitu ambacho kinafanyika hapa, utafanya market itaenda, then itakuja kuretest hii zone, then ndo itaenda huku juu. Kwa hiyo don't rush kwamba ufanye haraka ya kuingia sokoni wakati setup bado haijakaa sawa sawa. Kwa kitu ambacho natakiwa ukisubiri katika haya mazingira ni kitu cha namna hii kwamba utaangalia kwamba hii market baada ya kuvunja hii, manake itavunja zoni za aina mbili hapa. Kuna zoni mbili ambapo kuna zoni ambayo imetengenezeka katika eneo hili, manake hii itatumika kama top ya previous, kama ilikuwa ni peak formation high, then hii itakuja kutengenezwa kama peak formation low, manake hii ni high high low hii ya hapa, then hii ni high high ambayo imetengenezwa katika haya mazingira. Kwa hii trade sasa, manake baada ya kuvunja hii zone ya hii flag hapa hapa, manake sasa itategemea kwamba kwanza aje avunje hii high high ili approve kwamba ni kweli anaenda kwenye upward trend, kama atavunja hii high high. Kama hatavunja, manake hii trade inatakiwa kusubiriwa kwamba ni nini ambacho kitatokea hapa. Otherwise avunje hapa, kama atavunja then atarudi kuziretest hizi zone zote mbili. Anaweza akaretest hii, akaretest hii at once, manake akaziretest kwa pamoja, then market ndio ikafanyaje, ikaenda huku juu, manake inakuwa tayari imetupa vigezo vyote. Kwa hiyo sasa unaweza ukafanya vitu vifuatavyo baada ya kuondoka kwenye hii market, baada ya kufanya hicho kitu, manake hii market baada ya kuvunja hizi zoni mbili, wewe usiharakie wala kuikimbilia huko inakoenda. Wewe weka pending order yako hapa ambayo itakuwa ni buy limit, manake itakuwa buy limit katika haya mazingira, manake hiyo market itakuwa ipo kule juu. Kwa buy limit yako itakuwa kwenye hii structure hapa, kwenye hii ambayo itakuwa ni neckline ya ile high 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 ambayo ilikuwa imetengeneza, ambayo ni previous swing high ambayo ilikuwa imeshatengenezwa pale. Kwa hiyo entry kidogo inakuwa imekupunguzia riski kwa namna hiyo, lakini kama huchukulii time frame kubwa hizi, hutumii kuchukua entry, maanake utaenda zaidi kwenye zile time frame za kule chini, ambako ndiko utakao kuona kwamba entry zitakaa vizuri pasipokuwa na shida yoyote.
Na nadhani kila mmoja ananielewa hapo. Kila mmoja ananielewa ninachokuwa nakimaanisha hapo. Kwa sasa ukija kuiangalia kwa namna ambavyo imekaa hapa, walitangulia kutupa viashiria kwenye hizi time frame za chini. Angalia hapa, ukija kuangalia kwa watu ambao tunatumia Falcon, kwa wale ambao walikuwepo kipindi kile nafundisha, nadhani tulikuwa nafundisha concept za multiple touch. Kuna mtu alikuwa anauliza kwenye lile grupu kubwa kwamba kwa nini watu ambao, kwa nini hawaja update, kwa nini mbona haujatupa update ya Euro AUD? Nadhani hiyo ni kazi ya kila mmoja trader ambaye ana trade yupo sokoni, ni kazi yake ambayo anaweza akaifanya kujiupdate kwamba hii structure walitupa ilikuwa imekaa namna hii.
Masebo,
Naam.
eti hiyo hicho kitu umekichora hapo kinaitweje?
Hii unaweza ukaiita kwa majina upendayo. Kuna mtu atakwambia hii ni expanded triangle, kuna mtu atakwambia kwamba hii ni flag. Kwa majina ambayo ni halisi ambayo yamezoeleka na kila trader anajua, hii ni flag ambayo ni bullish flag. Tupo sawa sawa?
Sawa, ndio.
Haya. Sasa ukija kuangalia sasa, unakuja kuangalia kwamba mazingira haya sasa alikuwa amekupa hizi touch. Amekupa touch ya kwanza ambayo ilikuwa katika mazingira haya, ya pili ambayo ilikuwa exactly ni hii, na ya tatu ilikuwa ni hii. Kwa hii market ilipaswa kutega entry yako iwe katika mazingira haya hapa. Kama 1 hour ulikuwa umeshaona hizi touch kwamba kuna touch ambayo imetengenezwa hapa katika haya mazingira. Manake ungeenda kwenye time frame ya dakika 15 au dakika 5 ungepata structure ambayo iko hapa ambayo ingekuruhusu kwamba uende nayo wapi? Uende na hii market kule juu. Lakini kama hujaingia, manake ndo kile ambacho nimekisema kwamba unasubiria kwamba hii market ya ivunje hapa, then kwa kuwa imeshavunja hapa, then ije retest hizi zone zote, then inakwambia go upward, maana kuna unaenda zaidi katika mazingira ya kwenda kule juu. Sijui naeleweka hapo? Naeleweka eh? Haya. Baada ya hapo tunaenda kwenye hii time frame ya dakika 15. Kuna watu hawapo kwenye hii meeting na sina taarifa nao, sijui kwa nini. Then nao baada ya hapo sasa kinachokuwa kinaendelea hapa, unaangalia kitu cha namna hii hapo kwenye dakika 15, ni kitu gani ambacho walikupa ambacho kingekusaidia kufanya maamuzi. Angalia hii market ilipokuwa imekaa hapa katika hizi touch tatu zilipokuwa zimekaa hapa. Angalia katika mazingira ya current price, katika price ambayo ipo sasa hivi kwenye current price katika mazingira haya, ni nini ambacho walikuwa wamekupatia? Walikupatia hiki kitu hapa. Baada ya hii market kuhit katika hili eneo, manake bado walikuwa hawajakupa confirmation ya kwamba hii market inaenda kule juu, lakini baada ya kufika katika haya mazingira walikuja wakakupatia hii structure hapa, wakakupa structure namna hii hapa, walikupa hii structure hapa, hii structure. Sasa kukupa hii structure ya namna hii, hii structure manake walikuwa wanakuambia kabisa kwamba anyway hii market manake inge break huku, inge break mazingira haya, katika haya mazingira na kuja huku, manake wanakuonyesha kwamba hii ni structure ambayo ilikuwa ina guide hii market iende wapi? Iende chini. Na ndo zile structure ambazo tunasema kwa mfano hii manake ukiiona structure namna hii tunasema ni rectangular, wamekupatia rectangular katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho ulikuwa unakisubiri ni wapi ivunjikie. Sasa either manake ivunjikie hapa chini au ivunjikie huku juu. Kwa manake kama ulikuwa umeshajua kwamba hii ni touch ya tatu, manake pending order yako ingekuwa katika mazingira haya hapa. Naomba nikuonyeshe hapa, manake tungeweka pending yetu katika mazingira haya, katika mazingira haya hapa juu, haya mazingira hapa. Kwa hiyo manake baada ya kuona kwamba sasa hii market yetu ipo katika mazingira haya, ilikuwa katika haya mazingira, kwa kitu ambacho kilikuwa kinakuonyesha kwamba tayari nipo katika mazingira haya ambayo ninayo kwa sasa hapa. Kwa kitu ambacho ulikuwa unakiangalia kwamba kama nimeshatengenezewa touch tatu katika haya mazingira na hii market ipo kwenye upward trend, kwa nini tulikuwa tuna approach zaidi katika kuseli kabla hatujanani hapo, Tulikuwa tunamapproach kwa sababu ya hizi structure ambazo alikuwa ametengenezea huku juu. Ukija kuangalia hapa kwamba kuna multiple touch ambazo nazo zilikuwa zimekamilika kwamba moja, mbili, tatu, tatu ya hapa ambayo ilikuwa ipo katika mazingira haya. Kwa hiyo tutegemea avunje katika aje avunje hizi structure za huku chini, lakini akashindwa kuzivunja, manaka zimereject, bado zinamhitaji aendelee kwenda kule juu baada ya kushindwa kuvunja za huku chini. Kwa kuwa tupo kwenye upward trend, manake tungeweza kuziamini zaidi structure za huku chini kuliko za huku juu. Kwa sasa kama ulikuwa umeshatambua kwamba upo katika mazingira haya na hizi touch wameshakupatia katika mazingira haya, manake pending order yako ilipaswa kuwa katika haya mazingira hapa juu. Manake ulipaswa kuweka katika mazingira haya, unaweka pending order yako. Kama hutaki kukaa muda mrefu, manake ungejishia kuchukua hizo pips 150, 150 hapa, alafu SL yako inakuwa tu hapa kwenye previous row hapa ambayo ilikuwa ni pips 55 hapo. Kwa sasa manake kitu ambacho ungekifanya, manake pending order yako inakaa tu katika mazingira hayo hapo, then market yako ingeenda, manake market yako ingeenda tu kama kawaida, ingeactivate then ingeenda pale mazingira ambayo ulikuwa unayataka pale juu, pasipokuwa na shida yoyote. Sijui nimeeleweka? Nimeeleweka eh?
Eh, tumekupata.
Haya. Basi kama nimeeleweka hapo, nadhani huo ndio ulikuwa muonekano wa Euro Audi na mahali ambacho kitu ambacho kilipaswa kufanyika kilipaswa kufanyika kitu cha namna gani, ni hicho ambacho kilipaswa kufanyika hapa. Kwa sasa baada ya hapo sasa tulikuwa na gold, tulikuwa na gold the same, si ndivyo?
Ehe.
Tulikuwa na gold, lakini ukija kuangalia kwamba USD quotes, sio USD quotes tu, USD bases, USD yes,
Masebo, kwa nini tusingemwangalia DXY kwanza tujue anasemaje?
usijali, tutafika tu huko kwa sababu tutakachokiona huku the same applied tutakiona kule. Sawa sawa eh?
Sawa.
Yes. Tutakiona tu, tutaona ni nini ambacho kinaendelea kule. Ukija kumwangalia DXY ni pair ambazo sasa hivi hazipo kwenye great momentum, zipo kama kwenye consolidation fulani ambazo zipo hapo, hazina momentum ambayo ni kubwa sana, licha ya kwamba ukija kumwangalia kwamba DXY alichotutengenezea hapa ni clear double bottom, ametutengenezea double bottom ambayo ni very clear katika mazingira haya, ana double bottom.
Hiyo.
Ndio maana muda mwingi sana tunakuwa tunamwangalia sana katika kumbuy, ingawa bado haja verify kwamba tayari tumesha pindua hii kwa sababu tulikuwa kwenye downward move, tulikuwa kwenye trend ambayo ni downward move, tulikuwa kwenye trend ya down. Sasa kama manake it means nini? Ili tujue kwamba tupo kwenye upward move na approve hicho kitu, manake natakiwa aje avunje kwanza hii structure hapa juu, avunje hapa. Akivunja hapa then akaja kuitest, manake ndio tutajua kabisa kwamba sasa hivi kwa zao USD au gold tayari tutakuwa tumeshafanyaje, tumesha badili trend, manake trend imeshabadilika. Na kumbuka kwenye mambo ya trend, manake tunatumia zaidi time frame ya day 1 kuangalia trend kwamba either upo kwenye upward au upo kwenye downward trend. Lakini ukija kumwangalia huyu, tulikuwa kwenye downward, tulikuwa kwenye down move. Kwa hichi kitu ulipaswa wewe kama trader kuangalia kwamba mazingira haya tulionayo ni mazingira ya kuwa naye makini. Kama ukiingia ukawa kwenye blue zako, either unapaswa break even. Ukisha break even unakuwa katika hali ambayo ina utulivu kwamba hiyo market ikienda ikabadili, kwa sababu hapa tuna structure ambayo inatuonyesha, tuna market pattern ambayo inatuonyesha kwamba tunaweza kwenda, tunaweza tukaenda kule juu. Sasa kama tunaweza tukaenda kule juu, manake it means structure ambazo tunazitumia hapa chini kabla haija confirm kabisa kwamba tumeshabadili trend, manake ni structure za kwenye time frame ndogo ambazo sio strong kiasi hicho. Manake structure ambazo ni strong tunakuwa tunazitumia zaidi ambazo zipo kwenye time frame za juu, ambao unaweza ukaja kwenye day 1, ukaja kwenye weekly, lakini pia ukaja kwenye 4 hour. Huko ndo tunatumia structure ambazo kidogo zipo strong. Vinginevyo Manake unakuwa bado haijakupa vigezo zaidi vya kuitumia. Ukija kumwangalia sasa, hiki kitu kilitengenezeka katika mazingira haya, katika mazingira haya tulitengeneza kitu cha namna hii. Ndio maana mazingira yaliyo mengi tulikuwa tunaangalia kwamba huyu tukimtoa katika haya mazingira tunaweza tukampeleka katika mazingira haya hapa, katika haya mazingira. Sasa mazingira haya hapa anaweza akawa na maamuzi ya aina mbili, aidha avunje au atumie hizi structure kama kukupa bearish momentum nyingine. Manake hapa kuja atafika ili kuja kukamilisha structure, kukamilisha setup. Kama kuna kitu bado hajakamilisha huko chini, atafika hapa ili aende kukamilisha kule chini. Kwa nini? Kwa sababu ametoka hapa wakati bado hajakamilisha hiyo structure. Angalia, amekupa touch ya kwanza ambayo ni hii hapa aliyokupatia hapa. Amekuja kukupatia touch ya pili katika mazingira haya, then manake tuna expect kupata touch ya tatu katika haya mazingira. Kwa hapo tunaweza tukafanya vitu viwili vya msingi. Unaweza ukamtoa hapo kwa kumbuy, kwa sababu tunazo pips za kutosha kabisa kutoka hapa mpaka katika haya mazingira. Then after anaweza akatoka hapa au akafika hapo akarudi huku chini akaja kuendelea na down trend, kwa sababu bado anakuwa haja violate kitu chochote, kwa sababu hii ndio ilikuwa previous high ambayo alikuwa ameshaifanya, ambayo ipo mkabala na hii hapa, kwa akaendelea kwenda huku chini au akaviolate zile principles za kwenye downward move na kuvunja katika hili eneo, na baada ya kuvunja aretest, then aendelee kwenda huko juu. Manake tayari anakuwa ameshatupatia vigezo halali kabisa vya kwenda naye kule juu. What we need, we need only patience, kwamba uwe angalau kwamba uwe mvumilivu kusubiria zile structures zikamilike, ndipo uitumie hiyo structure. Manake vinginevyo unaweza ukajikuta kwamba una trade kitu ambacho bado hakina ukamilisho sahihi. Sawa sawa.
Ndiyo.
Haya, baada ya hapo sasa tunakuja kwenye hii time frame ya 1 hour. Kwenye time frame ya 1 hour ya kitu ambacho alikuwa ametutengenezea, angalia hapa, alitutengenezea structure ya namna hii. Structure ambayo ametutengenezea ni structure ya namna hii ambayo ametutengenezea. Palikuwa na structure hii hapa ambayo ametutengenezea hapa, ni structure ya namna hii. Kwa hii structure baada ya kuitengeneza alikuja akaivunja katika haya mazingira hapa. Kwa ni structure ambayo ametutengenezea ya namna hii. Sawa sawa, eh? Tupo na structure ya namna hii ambayo ni bullish structure ya namna hii. Sawa sawa, eh? Wale ambao wamesoma soma wave wanaielewa, ataona kabisa hii ni C structure, manake ni C hii point. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia zaidi, tulikuwa tunamwangalia kwamba huyu jamaa angekuja kuhiti katika haya mazingira, manake hii market ina option mbili kubwa. Either aje kuhiti katika hili eneo, aje kuhiti na hili eneo hili hapa ambalo alilifikia, lakini very partially amelifikia, hajalihiti strongly, amelifikia partially alafu akaenda juu kiasi. Lakini kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia zaidi, kwa sababu market inapokuwa imekutengenezea kitu cha namna hii, kwa wale watu ambao wamesoma ICT, manake katika haya mazingira alikuwa ameshakuprintia, ameshatengeneza BMS kwa hiki kitu, kwa hii structure ambayo alikuwa ameshaitengeneza hapa. Na kuna BMS ambayo ameitengeneza hapa. Kwa kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kwamba angeweza kukifanya, either aje kuretest hii neckline hapa kwenye hii neckline, au arudi kwenye order block katika haya mazingira, aje arudi kwenye OB ya hapa chini, manake aje arudi kwenye mazingira ya order block hapa chini katika haya mazingira, arudi hapa. Then manake kitu ambacho akifanya ni kitu cha namna hii, arudi katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira anaweza akarudi katika mazingira yoyote hapo, then akaenda huko juu. Kwa anaweza akatengeneza vitu vya namna hiyo, vitu vya namna hiyo. Anaweza akarudi katika hii neckline au akaja akarudi mpaka kwenye mazingira ya hii order block. Katika mazingira haya ndipo aende juu. Kwa mazingira ambayo tulikuwa tunamtrade katika mazingira haya hapa yalikuwa ni mazingira ambayo only scalpers, mtu anaingia anatoka, anaingia anatoka. Lakini Uwe unakijua unachokifanya ni kitu cha namna gani, kwamba tulitegemea kwamba angetupa structure katika haya mazingira, kwamba akatupatia structure, let's say kwamba ametoka hapa katika haya mazingira akaja akashuka, then akapanda, akashuka, then akapanda. Maanake tulitegemea ashuke, anaweza akafika katika mazingira haya haya ndipo akapanda, au akaja akamaliza katika haya mazingira ndipo apande. Kwa nini atengeneze structure ya namna hii? Maanake anakuwa ameshatupatia bullish flag ya namna hii. Tunakuwa tuna bullish flag katika hili eneo ambalo nalo ndani yake tunapata zile touches zipo ngapi? Zipo tatu katika hayo mazingira. Then hiyo market inakuwa inaenda wapi? Inaenda kule juu. Kwa we don't use any trade without any reasons, kwamba lazima upate sababu ndipo uitumie hiyo trade. Manake pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi usiitumie hiyo trade. Hii flag mpaka saizi manake bado haina ukamilisho, haijakamilika, bado haijatupa go ahead ya kwenda kule juu. Ingawa sasa direction ambayo tunaitoa ni ya kwenda nayo wapi? Kwenda nayo hapa juu. Lakini wapi ufanyie entry ni mazingira ambayo inatakiwa usubiri ukamilishe katika maeneo ndipo uende nayo kule juu. Ndio maana kwenye yale magrupu makubwa yale huwa tuna post direction ya market, lakini hatuposti entry, kwa sababu entry sometimes zinakuwa hazijakamilika. Kwa mtu ambaye anatumia only chart ambazo zinakuwa zimetumwa kwenye group anaweza ikala kwake kama atakuwa hajui chochote, yani haelewi ni nini ambacho kinafanyika. Kwa unaweza ukapewa direction lakini usipewe entry, maanake entry ni wajibu wako kuitafuta. Inakupasa uelewe kwamba hii trade imefika hapa na kama inaenda katika direction hii, nisubiri kitu gani ambacho kikamilike ndipo niingie. Hiyo ndo kazi yako wewe kama trader. Vinginevyo utajikuta kwamba una trade vitu vya ajabu ukizani kwamba zile structure zinafanyaje, zimeshakamilika. Ndo kama yule ambaye kwenye group alikuwa anasema mbona hamtupi update ya Euro AUD? It is not my job, hiyo sio kazi yangu tena kujiupdate na hiyo trade, it is your own job, ni kazi yako pia kuifuatilia kwamba sasa hivi imeshakaa sawa. Kwa nini unajua imekaa sawa na haijakaa sawa? Kwa sababu elimu tayari unayo kichwani, ndio maana umejifunza, umesoma, umefanya kila kitu, unajua kabisa hiki kitu sio hiki, kimekamilika, hiki nifanyaje? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua mtaji wa mwenzake kwenye group, kila mmoja anajua mtaji wake ni kiasi gani. Kwa hiyo unapochukua ya riski fulani, kuna mtu mwingine anaweza akachukua riski mpaka ya pips 100, mwingine akachukua mpaka 100 na kwa sababu mtaji wake unaruhusu. Lakini kama mtaji hauruhusu, manake inabidi uwe mpole, uwe mstaarabu kiasi ili mambo yaende sawa sawa. Tunaelewana eh? Kwa hivyo vitu
Ndiyo.
inapasa uzingatie. Kwa hiyo gold kwa namna alivyokaa hapa, bado structure hii flag haijakamilika, hii flag haijakamilika, hii bado inapaswa akamilishe hii flag then ndo aende kule juu, vinginevyo aachwe kwanza imbe kama anavyoimba hapo, then ndo tutafanyaje? Tutakuja kutumia baadaye huko. Bado hii structure bado haijakamilika. Otherwise inapasa afanye kile ambacho tumesema, afanye kama alivyofanya hii touch, then ameenda afanye hii touch, then ameenda afanye hii touch, then ndo aende, then ndo aende hapo. Kwa hiyo hiyo trade ya namna hii itakuwa imeshakamilika, lakini vinginevyo itakuwa nadhani kwa dhau USD au gold nitakuwa sina la ziada hapo, labda kama kuna mtu ana swali aniulize hapo. Kama kuna mtu ana swali aniulize hapo. Hakuna swali?
Hakuna swali.
Hakuna swali eh?
Hamna.
Ndiyo.
Basi nipeni pia ya kuifanyia pia kazi.
Euro NZD.
Euro NZ. Euro NZ ulikuwepo wakati tunafanya nani eh? Tulikuwa tunafanya Euro AUD.
Hapana.
Umechelewa manake.
Eh.
Uzuri nimeirekodi hii meeting, utaiangalia, utarudia hiyo video baadaye.
ili tuepushe muda, kwa sababu wana structures zinazofanana. Kwa hiyo principle ambayo tumeitumia kwa Euro AUD utaenda kuitumia kwa Euro NZ. Utaenda kuitumia huko na utaenda kuona kwamba inakuwaje. Ni very similar, hakuna kitu ambacho ni tofauti. Each and everything wanafanana. Kwa zile structure ambazo tulikuwa tunaziformulate pale, kila kitu each and everything wanafanana. Kwa utaenda kuangalia hapo hii mambo tuone, turahisishe kidogo. Pair nyingine labda
Naangalia USD CAD.
USD CAD.
Eh.
Haya. USD CAD bado hajafika katika lile eneo. Tumwanzie day 1 eh?
Eh.
Haya. USD CAD amekaa katika mazingira ya namna hii. Angalia USD CAD alipokaa. Ukijiangalia hii structure aliyoifikia hapa ilitengenezwa miaka hiyo nyuma katika haya mazingira hapa. Ilikuwa ni 2020 hapa katika haya mazingira. Manake ni miaka miwili iliyopita katika hii structure, manake alikuwa katika mazingira haya. Alikuwa katika mazingira haya. So, structure ambayo amefika nayo hapa ni ya miaka iliyokuwa imepita hapa katika haya mazingira. Lakini katika mazingira ambayo amegusa ni mazingira ambayo ni haya unayoyaona. Mazingira ambayo ameshayagusa ni haya. Sasa ukija kuangalia, manake mazingira ambayo ameyagusa ni mazingira ambayo ni karibia amefanya reversal mara kadhaa. Alifanya katika mazingira haya haya, mazingira hapa, lakini alifanya katika mazingira ambayo ni haya. Alikuwa ameshawahi rudi mara kadhaa hapa. Sasa ameshafikia kwenye ile ile zone, katika zone ya namna hii. Manake hapa ameshawahi kaa kwa muda mrefu sana katika mazingira haya. Sasa ameshayafikia mazingira hayo, ameshafika katika mazingira hayo. Sasa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia, tunaangalia ni nini ambacho atatupatia hapa kama ameshafika kwenye hiyo zone. Sasa kitu ambacho tunapaswa kukiangalia kama anataka kuendelea na safari yake kule juu, angalia kitu ambacho alikuwa amekitengeneza hapa katika haya mazingira. Manake hii ni zone eh? Sawa eh? Hiyo ni zone. Kwa manake tulikuwa tunategemea kama hii ni zone ambayo tayari ameshaivunja katika haya mazingira hapa. Ameivunja hiyo zone tayari, ameshavunja hii zone hapa. Hii structure ameshaivunja. Manake hii market ilikuwa ina trend katika mazingira haya hapa, ingawa bado ilikuwa kwenye upward trend, akaja akavunja huku, akawa very strong kuvunja katika mazingira haya. Kwa kitu gani ambacho tunakuwa tunakiangalia kama mtaala ameshatoka katika hii channel, manake alikuwa anatembea hapa. Kitu gani ambacho tulikuwa tunakiangalia kama ameshavunja hapa? Manake tulikuwa tunategemea kwamba aje aretest katika haya mazingira, then kama ni kwenda kule juu aende akakamilishe ile peak ambayo tunaiona katika mazingira haya hapa. Kama tunayaona mazingira ya namna hii hapa juu, aje yakamilishe baada ya ku retest hii structure hapa. Kwa ndo aende baada ya kutoka hapo kuja kukamilisha katika haya mazingira, ndipo aendelee kwenda kule juu ambako inampaswa aende. Lakini kama atatupa structure ambayo ni tofauti na tunayoitegemea, anaweza akaishia hapo hapo alipo, kwa sababu hapa inaweza ikatosha kabisa kutupa momentum ya kuelekea juu kabisa katika haya mazingira hapa, mazingira ambayo atakuwa ametupatia haya. Maanake anaweza akatosha kabisa kwenda juu. Maanake kitu ambacho anaweza akakifanya hapa, anaweza akafanya kitu cha namna hii hapa. Maanake akafanya hiki kitu, akaja hapa, then akarudi, then akaenda kule juu. Maanake anakuwa ameshatutengenezea bullish structure katika hili eneo, na uhakikishe imeshakamilika unapoweka oda zako au unaweka pending, uhakikishe kabisa market yako structure imeshakamilika, then market inakuwa inaenda katika direction ambayo ulikuwa unaitaka. Kwa hapa bado hapana ukamilisho, na kama hapana ukamilisho, anaweza akapanda mpaka hapa, au akifika katika mazingira haya haya aliyopo, Kwa sababu bado kule kwenye time frame za chini kuna structure ambayo ipo ambayo inamuonyesha kwamba aende kwanza chini kabla hajaenda kule juu au hajaja hapa juu. Sijui mnanielewa? Naeleweka eh?
Eh, unaeleweka.
Lakini inatoweka saa hiyo hiyo.
Then now, baada ya hapo njoo kwenye hii time frame ya 4 hour. Ukija kwenye time frame ya 4 hour, flag ambayo tulikuwa tunaiangalia ni flag ya namna hii. Ingawa imekaa ni bullish flag kabisa, halafu ndani yake pia kuna bull flag ambayo anaitengeneza kwa sasa, ni hii hapa. Sijui kama watu mnaona.
Eh, tumeiona.
Kwa kuna bullish flag nyingine ambayo anaitengeneza hapo ndani ambayo ndo hii hapa. Kwa kitu ambacho kinafanyika hapo ni namna atakavyokuwa na ukamilisho wa namna hii. Akivunja hii manaka anakuja katika haya mazingira. Manaka anaweza akafanya hiki kitu. Akavunja hii flag na ika work it properly, then akaja akatouch nyingine hapo. Then ndo afanyaje? Aende. Atafanya hiki kitu. Kwa kitu gani ambacho kinakuwa kinakuonyesha na kinakupa kwamba confidence ya kumpeleka juu ni namna atakavyokanyaga katika haya mazingira. Namna atakanyaga katika haya mazingira. Haya mazingira hapa atakuwa anaenda. Vinginevyo manake hii flag lazima iwe na ukamilisho ndo tuitumie hii structure. Otherwise kama atavunja hapa, kama utapata mwanya wa kumpeleka hapo, ukapata pips zako 100 zinakutosha kabisa kuharvest chochote mpaka katika haya mazingira. Then utasubiri kama atakupa bearish momentum ya kuja naye hapa chini, utaona unafanya nini hapo. Nadhani naeleweka eh?
Ndio.
Haya. Then after nadhani hakuna kitu ambacho ni kipya sana hapa. Nadhani kila mmoja anaona hapo kitu ambacho kilikuwa kimetokea hapo. Manake kwenye hii flag tayari alikuwa ana ukamilisho kabisa kwenye hii bullish flag, anao ukamilisho kabisa. Manake kuna touch ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kumpeleka pale juu, ndio maana aligeukia katika haya mazingira. Kwa hiyo kama ungemkuta huku chini ukakutana na structure ya namna hii, ilikuwa inakupeleka katika yale mazingira kule juu. Lakini hapa hapa alipo ana hii structure hapa. Ana ki bullish flag cha namna hii hapa. Ana hiki ki structure ambacho ni ki triangle kimekaa katika haya mazingira hapa. Hiyo hapo. Kwa maana yake it means kuna pips ngapi za kwenda nazo pale juu. Ukizipata vizuri, ukija kuangalia hapa, manake ana pips kadhaa. Ana pips ambazo karibia ni 208. Pips 208, it is not haba, sio haba, zinatosha kabisa kutengeneza mkate wa kila siku hapo nyumbani. Kwa inatosha kabisa kukufanya ukatengeneza chochote. Sawa sawa eh? Haya. Baada ya hapo nadhani nitakuwa sina la ziada kwa USD CAD. Nadhani nimeeleweka vizuri, kila mmoja amenielewa hapo. Na hii structure ndo hii. Kwa pending yako order inakaa hapo juu, unamiminika nayo unaenda nayo pale juu. Kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Nimeeleweka eh?
Tumekuelewa.
Umeeleweka? Kama nimeeleweka hapo, kuna pea nyingine?
Eh,
Ipi?
angalia Euro JPY.
Yes?
Angalia Euro JPY.
Nani JPY?
Euro.
Euro JPY.
Eh.
Naomba niwatumie meeting link mpya kwa sababu hii ina dakika moja.